Kenyatta, mimi nimekuwa mtetezi wako, serikali yako nimeona vitu wa kadhaa ambayo ilikuwa mzuri na yale ilikuwa mabaya, lakini nimegundua kwamba kama kuna kiongozi ambaye ni msaliti ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kama kuna mtu ambaye amesaliti wa Kenya pamoja na Wakikuyu ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alituambia kwamba bayana ya kwamba wakati alikuwa dereva ambapo William Ruto alikuwa makanga, wakati alituma Ruto aende zibe pancha ya gari, Ruto akauza miguu ya gari kidogo kidogo, akaweka spare wheel kwa gari, akaendesha gari kidogo kidogo, akiangalia nyuma ameona abiria ameporwa. Huyu ni Uhuru Kenyatta. Kidogo kidogo akiendesha gari akisonga mbele, ameona Ruto ameongoa viti akatupa nje. Sasa akasema hapana, hii matatu hata kama nita hand over kwa Ruto mbele haitakuwa na kitu. Sasa akaona kwamba wacha wafanye talaka na William Ruto. Leo hii Uhuru Kenyatta bado Ruto amemtembelea kwake Gatundu, na cha ajabu wanazungumzia mambo ya IEBC kwa nyumba ya mwanaume. My friend, hiyo ni ujinga kiasi gani? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta sasa anaona Wakenya ni wafala. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaona Wakenya ni wajinga. Sasa wana discuss mambo ya IEBC kwa nyumba ya Uhuru Kenyatta. Kwani hii Kenya ni shamba ya Uhuru Kenyatta? Kwani hii shamba hii Kenya ni mali ya Uhuru Kenyatta? Nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi ninakuheshimu kama babangu, ninakuheshimu kama kiongozi wangu, but sitakubali mambo ya unyama na udikteta ambao mnataka kutudictate hapa Kenya kwa bedroom zenu. Ati kitu ikishinda mtu mwingine mnakimbia kwa bedroom zenu kuenda kujipanga jinsi mnatuibia. Nataka kuambia Uhuru Kenyatta, hakuna ndugu yako Muhoho hawezi kuwa deputy president hapa Kenya again, haiwezekani. Wewe ndio mtu wa mwisho kwa nyumba ya Kenyatta kukuwa president. My friend, kwani mnatuona sisi mafala? Ama mkifikiria kwamba ni kama na support nikisema wewe ni babangu, sasa ukifanya kitu na William Ruto nitapiga makofi. Nataka kuambia Uhuru Kenyatta, wafanyabiashara wa Kenya wameumia chini ya serikali yako. Pili, wafanyabiashara wameumia chini ya utawala wa Ruto. Then Ruto alituambia kwamba wewe uliharibu biashara yetu. Sasa akichaguliwa atatengeneza. Ndio huyo ameharibu. Wewe pia uliharibu. Sasa umeenda kukutana. Raila ndio huyo. Wewe pia ndio huyo. Sasa mnataka kutuchanganya tukukoroge, tuone sisi ni mafala. Ulete ndugu yako akuwe deputy 2027. Ndio tuone sisi mafala. Ndio watu wapigie. Raila support Ruto, wewe support Ruto kwa sababu interest yenu. My friend Uhuru Kenyatta, utajua kwamba Kenya sio shamba yako. Lazima niwaambie Uhuru Kenyatta kweli. Mwache kubeba Wakenya ufala. Huyu jamaa anatukimbisha kama waizi Ruto. Wewe pia unataka na hii nataka kuambia Wakikuyu, kama kuna mtu amesaliti Wakikuyu ni Uhuru Kenyatta. Huyu ndio Uhuru Kenyatta amepanga njama kuondolea Gachagua. Kumbe najua kwamba Raila Odinga hakuhusika na mambo ya kuondoa Gachagua. Na Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa amehusika. Mambo ya Raila Odinga hakuhusika mambo ya kuondoa Gachagua. Nimejua kama kuna mtu alipanga kuondolewa Gachagua ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Baada ya kuondolewa Gachagua ndio huyo amekutana na Ruto. Baada ya kuondolewa Gachagua ndio huyo wamekutana na Gatundu. Baada ya kuondolewa Gachagua ndio huyo unasikia ati Muhoho analetwa kuwa deputy president. Kwani shamba ni Kenya ni shamba ya Kenyatta? Hii Kenya kwani shamba ya Kenyatta? My friend, ninamheshimu Mheshimiwa former president, ninamheshimu Uhuru Kenyatta. Ninamheshimu Uhuru Kenyatta zaidi. But siasa ambao wanataka kutuletea sisi umaskini na kugawanya watu hatutakubali. Hata sisi ni viongozi. Hata sisi tunataka kuwa viongozi. Sisi tunataka kuwa wabunge na marais. Kwani Gachagua akiwa deputy president kuna shida gani? My friend, muache kubeba Wakenya na Wakikuyu fala. Uhuru Kenyatta heshimu Wakikuyu. Wakikuyu ndiye alifanya Uhuru Kenyatta kuwa president. Na hii ndio nakubaliana Wakikuyu. Ndio maana walikataa Uhuru Kenyatta 1997, wakakataa Uhuru Kenyatta 2002. Kwa sababu hii tabia ya kuruka Wakikuyu. Nataka kuambia Mheshimiwa former President Uhuru Kenyatta, mimi kama kijana wako ninakuheshimu zaidi. Siwezi kukutusi but nitakukosoa kama mwanasiasa, nitakukosoa kama baba yangu. But mambo ya kukuja kufanya handshake na William Ruto, mtu ambaye anatuhangaisha, mtu ambaye amebomolea nyumba zetu, mtu ambaye ameharibu biashara yetu, mtu ambaye anafanya watoto wa wanafunzi hatuwezi somesha wanafunzi, mtu ambaye anafanya university wanafanya mgomo usiku na mchana, mtu ambaye anafanya madaktari wanagoma usiku na mchana, mtu ambaye anafanya hatuwezi ona barabara inajengwa. Then we kama Uhuru Kenyatta ambaye tumeona umejenga barabara, tumeona Dongo Kundu, tumeona Ahero interchange, tumeona Kisumu Port, tumeona Lamu, eh? Tumeona expressway, tumeona bypass, tumeona hospitali mingi umejenga. Then unataka kushikana na William Ruto kwa sababu ubinafsi yenu. Uhuru Kenyatta, tunakuheshimu na mimi ninakuheshimu. Wachana Ruto.
Kama unataka tukusikize, wachana Ruto kabisa. Ruto ni sumu ambayo Wakenya hawezi kula. Unajua sumu ukiona huwezi kula. Ruto ni sumu kali. Hatutakubali mtu yeyote ambaye anahusika na Ruto tumfuate. Hatutakubali mtu yeyote ambaye anahusika na Ruto, hatutaki. Ruto amefanya vijana wana kazi hapa Kenya. Ruto amefanya wamama wanalia, vijana wana kazi, na bado unatuambia sasa Uhuru Kenyatta ati wanazungumzia mambo ya taifa kwa bedroom yake. Ruto ametoka State House, wanaenda kukutana na William na Uhuru Kenyatta kwa Gatundu kwa nyumba yake. Anaongea mambo ya taifa. Kwani Uhuru ndio taifa? Ama unatubeba ufala kiasi gani? Uhuru Kenyatta ndio taifa ya Kenya? My friend, Rais William Ruto kama ameshindwa kazi, angoje wakati wake ikifika, aende afuge kuku zake kule Sugoi, atulie polepole, tutampea pension kwa hii miaka 5 ambayo amefanya, lakini mambo ya kutupanga kwa nyumba ya mtu hatutakubali. Hatutakubali. Uhuru Kenyatta heshimu wa Kikuyu. Na hatutakuna Mkikuyu wowote. Hiyo Uhuru, hata Uhuru Kenyatta anajua. Atafuata Uhuru Kenyatta tena kwa William Ruto? Hakuna. Wakikuyu wameenda. Na sisi pia Wakenya tumeondoka. Hatuko kwa hiyo jinga. Ati nyumba ya Moi wanataka kuturule. KANU bado inatufuata. KANU wameturule miaka ngapi? Bado turule KANU. Tangu 1963 ni KANU. UDA ni KANU. ODM ni KANU. Jubilee ni KANU. Wiper KANU. ANC KANU. Ford Kenya KANU. Kwani unafikiri sisi ni wafala? Lazima tubadilishe viongozi. Nimesema Uhuru Kenyatta, William Ruto, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Mudavadi, Wetangula wote PO Box nyumbani 2027. Upuzi kama hizo hatutaki hapa Kenya. Lazima tukomboe Kenya yetu. Mwalimu Julius Nyerere alikufa sijui miaka ngapi imepita. Karibu almost 30 something 40 years ago. Lakini Tanzania bado iko sawa. Ujamaa, undugu wa Tanzania bado imeremain pale pale. Kwa sababu alijenga msingi mzuri. Sisi KANU alijenga msingi ya kuiba Mkenya. KANU alijenga msingi ya kufanya Mkenya kuwe mtumwa. Na hiyo ndio Uhuru Kenyatta anatumia, hiyo ndio William Ruto anatumia, hiyo ndio Raila anatumia, hiyo ndio Mudavadi anatumia, hiyo ndio Wetangula anatumia. Sasa anataka kutupanga. Msingi ilijengwa na Kenyatta na Jaramogi ni msingi ya kufanya Mkenya kuwe slave, mtumwa. Na hiyo msingi tutabomoa 2027 ili tujenge msingi mzuri kama yule ya Julius Mwalimu ya Tanzania. Jinsi alijenga ujamaa na undugu Tanzania, bado inaenezwa hadi wa leo. Tunataka msingi kama Paul Kagame. Kagame alipopata Rwanda ni mbaya akachange. Sasa Rwanda ni nchi nzuri, hakuna ufisadi. Hizo ndio viongozi kama watu wataka kuiga, na kuna viongozi wengi hapa Kenya. Uongozi wa Ruto na Uhuru Kenyatta na Odinga lazima tukomeshe kama Wakenya. Asanteni sana.